Our God is good. And this morning you are a testimony indeed. Hallelujah. The fear of the Lord is the beginning of wisdom and knowledge. Ambia jirani yako, the fear of the Lord is the beginning of wisdom and knowledge. Hallelujah. So those who do not have that fear hawana akili. Hallelujah. Si hivyo ndivyo neno la Mungu limetufundisha asubuhi ya leo? Usiseme ni matusi, ni neno la Mungu limetuambia hivyo. Zaburi 111 limetuambia ya kwamba kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, na wote wafanyao hayo wana akili njema. Yaani kwa wale ambao wanaomcha Mungu, ambao wanafanya hayo kumcha Mungu, wako na akili njema, lakini sifa zake zinakaa milele. Sasa kwangu mimi najaribu kuangalia hilo neno na kulitafakari. Zaburi ama Psalms 111 pale mstari wa 10 inasema pale wote wafanyayo hayo wana akili njema, na wale ambao hawafanyi hivyo kinyume, wale wote ambao wanaofanya hayo wako na akili njema. Sasa kinyume, wasiofanya hayo hawana, with H. Hii ingine hakuna H. Sasa hii ingine, wale ambao hawafanyi vile hawana akili njema. Uliza jirani yako, wewe uko wapi? Moses, uliza jirani yako, wewe uko wapi? Kulingana na hilo neno. Pale kwenye kitabu cha Acts chapter number 10, pale kwenye masomo hayo tumeelezwa ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja kwa jina Cornelius. Si watu wote wanajua Cornelius alikuwa ni mtu gani katika Biblia. Cornelius alikuwa ni mtu tajiri sana na ambaye alikuwa anamcha Mungu. He was the only man, he was the man who was devoted in the works of God. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamcha Mungu na alikuwa mwenye pesa nyingi ama tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu tajiri kufika, ambia jirani yako, saa 9 mchana aliona ndoto, vision. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi huwa sisi kama Wakristo tunaota usiku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Cornelius mwenyewe yeye aliota ama aliona vision saa 9 mchana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vision ilikuwa inamueleza nini? Wakati alipoona ile vision alikuwa na tamaki ama alikuwa na wasiwasi. Unajua Cornelius walikuwa wanaongea na Mungu kama brother yake. Pale ukiangalia kwenye Biblia kuna mahali anamuuliza nini Mungu? Unanitakia nini tena? Ama mnaona ni maneno yangu? Bwana Yesu asifiwe. Acts 10, unaposoma verse 4 inasema ya kwamba he stared at him, yani alimwangalia Mwenyezi Mungu kwa wasiwasi na kuogopa, ili akaweza kumuuliza na akaweza kusema hivi. He stared at him and in terror and said, "What is it, Lord?" Mungu, ni nini tena? Bwana Yesu asifiwe. Wewe iko siku moja umaiuliza Mungu ni nini tena hii? Si watu wengi huwa wanajiuliza maswali kama hayo ikiwa unapitia mashida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale kwenye kitabu cha Mwanzo imesema nini? 20 imesema nini? Si tumesoma saa hii. Unajua hii first service ni Bible study, ni kuchipishana, kuulizana maswali. Bwana Yesu asifiwe. So Exodus 20 imesema nini? Bwana Yesu asifiwe. 20.
Maana ondokeni, usione fanya nini, sikuwe na taswishi, kwa maana Mungu ndiye ambaye amefanya nini, amekutuma. So siku ya leo naamini ya kwamba sisi wote ambao tuko mahala hapa tumetumwa na pia tumeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale ni kuamini neno la Mungu. Hiyo ni verse 1 umesoma. Verse 2 inasema namna gani? Exodus 20. Mimi ndimi Bwana wako ambaye niliyekutoa kwenye katika ama kwenye nchi ya Misri. Siku ya leo huyo Bwana ambaye amekuletea ndoto mchana, ambaye unataswishi mbele yake, unataka kujibu mawazo na zile vitu ambazo unaona katika maisha yako. Katika Exodus ama Kutoka 20 mstari wa 2 inatuambia ya kwamba yeye mwenyewe anakujibu pale akikuambia ya kwamba yeye ndiye Mungu wako ambaye aliyekutoa kwenye mji wa Misri. Asubuhi ya leo sisi wote jinsi ambavyo tumekaa hapa, tumekuwa kwenye mji wa Misri kwenye aina ama kwenye malengo tofauti tofauti ama kwa njia tofauti tofauti. Naweza kuwa umekuwa Misri kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya kukosa imani na Mungu wako, kwa sababu umepitia shida. Shida zimekukumba, shida zimekumba familia yenu, shida zimekumba biashara yako. Umefika mahali unataka kuchipishana na Mungu uso kwa uso uweze kumuuliza maswali. Lakini unaporudi, unaposoma neno la Mungu hapo nyuma, inakutia moyo na kukuambia ya kwamba mimi ama yeye ndiye Mungu wako ambaye aliyekutambua, ambaye anakutambua hadi sasa, na anakueleza ya kwamba jinsi ambavyo alivyokutambua na akakuumba wewe, na yeye ndiye atakaye kuondoa ama ambaye amekuondoa tayari kwenye mji wa Misri, na mahali ambapo atakupeleka yeye anapachua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ule mji wa Misri kulikuwa na mateso, mateso ya kufanyishwa kazi ngumu ngumu bila malipo, slavery. Bwana Yesu asifiwe. Na pale unapoangalia 20:20 inasema Musa pia akamuuliza ama akawaambia watu, msiogope, kwa maana nini? Mungu amekuja ili kuwafanya nini? Awajaribu. Sasa kuna vitu ambazo katika maisha yetu sisi kama binadamu, ama kuna mambo ambayo tunapitia sisi kama binadamu humu ulimwenguni. Mengine ni majaribu ambayo imekuja ili kuweza kukutesti wewe ama kukujaribu imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili waweze kujua ama ili Mungu aweze kujua kweli imani yako iko wapi. Je, unaweza kuniamini ikiwa hata kama hauna hii kitu ama hata kama huna hii jambo, hata kama siku ya leo umekosa pesa ama fedha, unaweza kuniamini kweli? Je, hata kama umekosa kupata kazi ama huna kazi, je, unaweza kuniamini kweli? Je, hata kama uko na shida kwenye familia yako, je, uko na ile imani ya kuniamini ya kwamba mimi ndimi Mungu wako? Haleluya. So ili usiposoma hili neno, unapopitia kwenye majaribu, unapopitia kwenye shida, utaona ya kwamba Mungu wako amekuacha ama Mungu wako amekusahau. Nimekuletea habari njema asubuhi ya leo ya kwamba Mungu wako, muumba wako, ambaye ni Mungu wetu sisi wote, ambaye alituumba kwa mfano wake, hajakusahau siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.